Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba Toto ya Mwanza. H Baba bwana naye ameamua kufunguka kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku kumchana Harmonize kuwa ni mtu ambaye anatembea na mama na mtoto kimapenzi, yaani anawatumia wote Kajala Masanja pamoja na Paula kimapenzi, kisa tu umaskini wao, kisa tu hawana pesa. Mwijaku anasema kisa amemfungulia duka Paula, kisa analipia nyumba ile ya Salasala kodi ambayo Paula anakaa. Kwa hiyo manake anaona kama wote anawarisha anawahudumia, kwa hiyo manake ni bora watumie wote. Na Kajala Masanja amekubali kutumika yeye na mtoto wake. Sasa tukaona jana nikaweza kukuletea habari bwana. Mwijaku anasema tayari amekwenda kumshtaki Harmonize ustawi wa jamii kwa kosa hilo. Anasema kwamba yeye bwana hataki kubeba dhambi, mwisho wa siku ataulizwa na Mwenyezi Mungu huko akisha enda huko mbinguni ataulizwa, bwana vipi, uliweza kuona kabisa uchafu na uzinifu ambao ulikuwa unafanyika pale kwa Harmonize, lakini ulikaa kimya, ulichukua hatua gani huko duniani? So Mwijaku ndo hiki kitu ambacho asivi anakifanya ili akifika kwa Mwenyezi Mungu basi awe msafi, aseme baba, mimi nilipambana sana katika kuhakikisha kwamba hiki kitu nakifuta. So Mwijaku jana alienda kushtaki Harmonize afuatiliwe, Harmonize aitwe, aonywe kumtumia mama na mtoto kimapenzi, kuona nyuchi ya mama na mtoto wote kwa pamoja. Sasa H Baba ameamua pia kufunguka kuhusiana na hilo sakata. H Baba yeye anasema hivi:
Madafu, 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 madafu. Ni bora nifanye kazi kuliko kuwa ombaomba. Ni heri niendeshe baskeli au niuze madafu kuliko nanunuliwa gari afu nanyang'anywa. Mwanajeshi, ndugu yako kutoka Kigoma anakudhalilisha. Unataka mtoto na mama mtu. Sio jambo jema, lakini ndugu yangu, kufuatia mambo ya watu sebuleni, unaenda kukaa sebuleni kufuatia mambo ya watu, uache na wewe. Lakini mdogo wangu mwanajeshi, kwa nini umeamua kwenda kunyang'anya watu magari? Alafu napeleka service, baada ya service uwape wasanii wapya? Sio kila mtu unayeachana naye mpaka umnyang'anye gari. Kuna tatizo gani mdogo wangu? Mimi sidhani kama uko sawa. Nauza madafu. Nauza madafu. Haya nishauza. Haya.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie massage.
Unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza kumkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na mimi siwezi kukubali kwenda kwa rafiki yangu alafu anatendeka mambo machafu, alafu niendelee kukaa kwa rafiki yangu, nikija kupata laana. Siwezi kuwa na urafiki wa hivyo. Nitasema, lazima nikwambie, nikishakwambia ukinyooka tutakuwa sawa. Nikwambie tu ukinyooka tutakuwa sawa. Dini yangu hainiruhusu. Unapata wewe, ndio maana unajikuta, afu muda mwingine tunatengeneza laana. Ndio maana msanii huna endorsement hata moja. Umekaa huna endorsement hata moja. Jiulize kwa nini upati wawekezaji? Kwa nini watu hawakufanya wewe kuwa balozi? Kwa sababu mbili, una laana. Huwezi kuruhusu kuutazama utupu wa mtoto na unaruhusu unaotazama utupu wa mama kwa wakati mmoja. Hakuna aliyefanikiwa kwa nyuchi, kwa kutazama nyuchi za wanawake. Hakuna mtu aliyefanikiwa kutazama nyuchi. Narudia tena, huwezi kumkomoa Rayvanny, huwezi kumkomoa labda Marioo, huwezi kumkomoa Barnaba kwa kutembea na mama na mtoto wake kwa pamoja. Alafu tena unajenga shere eti wewe unatengeneza mazingira ya kupendwa na familia. Unaruhusu vipi? Si tunakaa sebleni, unashikwa shikwa na mtoto wakati mama yuko jikoni, alafu mnaingia wote chumbani, wanakutandikia na kufanya. Unaruhusu vipi hicho kitu? Hili mimi siwezi kulisimamia na hili nitalifanyia press.